Lemon, lemon, lemon. Ele. Yellow, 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 play. Kwa kidibira tafuta mpira. Switching, switching. Safi ankali. Safi ankali. Gasta press. Lemon, lemon, lemon press. Lemon press. Lemon. Ah, tafuta mpira ankali bwana. Bonge la bao umeregea bwana. Sasa nitakwambia wewe. Si lazima. Orange yao. Inatoka tochi tena hiyo.
Cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi tuko vizuri na tumekuja kwenye mazoezi, tumefanya mazoezi vizuri tu. Sasa tumekuja kuamsha mwili, mazoezi yote tushamaliza Unguja. Tumekuja hapa kuamsha mwili kwa kujiandaa na mechi yetu ya kesho dhidi ya Yanga Africa, na hakuna asiyefahamu kama Yanga ni timu kubwa yenye heshima kubwa, na sio wenyewe benchi la ufundi tunaistahi sana timu ya Yanga. Na kesho tunaweza tukawashangaza washabiki wa mpira, kwani soka lina mwenyewe. Ukifanikiwa kufuata maelekezo, basi mechi unaweza ukaipata. Na sema mechi ya kesho tukiipata, kutusema heshima, itatutengezea sifa na vile vile itatukuza kwa wachezaji wetu waweze kujiamini zaidi katika ligi yetu tukirudi nyumbani. Hilo ndio la msingi liloje huku kuweza kutengeneza confidence, sababu ukicheza na mtu aliyekuwa yuko juu, naamini ukiweza kupata matokeo mazuri ama hata ukidraw, wachezaji wetu wanajenga confidence kwa mtoto anaweza kucheza naye. Hilo ndio lija huku na lengo letu tutimize hilo.
Baadhi ya wachezaji wengi wanapocheza na timu ambazo kwamba zimewazidi, wana wachezaji professional, kwa mfano kama Yanga, Saidi Ntibazonkiza, Mayele, wanakuwa na hofu. Kwa upande wa kikosi chako wanazungumziaje wachezaji wenye majina makubwa kama haya?
Hicho kwanza katika upande wangu hakipo. Kwa wachezaji wangu sicheza mechi nyingi za kimataifa. Mwisho juzi tumerudi Angola. Tumecheza nao tofauti na kina Mayele. Wako vizuri, wana ligi nzuri. Shafahamu? Kwa hivyo kwa sisi halina wasiwasi. Na mimi nitakwenda kucheza kwa maelekezo, sababu timu ya mafunzo tulivyoiandaa kiakili wanafuata maelekezo sana. Sababu ndio taratibu za mpira ziko hivyo. Na sisi tunapiga na zogo wafuate maelekezo, sababu sisi ndio walimu wao. Wakifuata maelekezo naamini hatacheza mtu na wasiwasi kwenye mpira.
Mashabiki wengi na wapenda soka wa hapa jijini Dar es Salaam wanapenda sana kuviona vipaji kutoka visiwani Zanzibar. Watarajie nini kesho katika dimba la Chamazi saa 1 usiku?
Na kwanza lazima tuamini mpira biashara. Hiyo lazima tuamini kwanza. Na sisi tumekuja huku kutangaza timu yetu ya mafunzo na kutangaza wachezaji wetu wapate kuonekana, kwani wakiseti maisha wao naamini mtu shamsaidia hatua moja kwenda nyingine. Sababu ndo kazi yetu walimu, tufufue kipaji, wachezaji wapate maslahi ya mpira. Sisi tena wachezaji tena mpana staff mpira bado yuko Zanzibar. Kwa hivyo kesho waje kwa wingi, na naamini itatokezea fursa kwa mchezaji hapo mmoja, sababu tuna talent wengi na wanaweza kufanya kazi.